So Doreen, ulianzishaje biashara yako?
Ah, okay. Kwenye kuanzisha biashara nilianza nikiwa chuo, mwaka wa tatu hivi karibu, mwaka wa tatu hivi kwenye ile second semester, and I started kama na cupcakes. Yani it was a hobby, nilikuwa najaribu kufanya kuangalia kama I can bake. So I started baking cupcakes, then I took some cupcakes kwa my friends, wakazipenda. So walivyozipenda they were like, okay, kwa hizi unaweza ukata ukaziuza hapa chuo and all that. So I started selling to them the cupcakes. So that's how the bigger picture of Doreen Bakes ilipoanzia.
Ah, kwa ulianza kutoka kwenye hobby ya kupika tu pale chuoni. Kwa hiyo ulikuwa unapikia nyumbani unaleta au?
Eh. Ya, nilikuwa napikia nyumbani naleta. Of course nikiwa chuo nilikuwa nalala chuoni huko huko, lakini during weekends nilikuwa narudi home.
Okay.
So when I was going back to home, nilipokuwa narudi nyumbani ndo nilikuwa natengeneza na narudi nazo.
Ah, unatengeneza then unarudi nazo.
Alafu it wasn't serious kwa sababu unajua ile unarudi tu nyumbani Jumamosi moja. Kwa hiyo unatengeneza, unawaletea watu Jumapili, they're like, oh, they're nice na nini.
Basi.
Kazi imeisha basi. Then later ndo nikaona okay, hii inaweza ikawa biashara.
Ikawa biashara. Okay. Na swali lingine ni kwamba ulianza na mtaji wa shilingi ngapi biashara yako?
Ah, kipindi hicho sasa ndo nimeanza biashara. Nilianza na mtaji wa approximately 50,000 kwa sababu nilinunua
50,000. Tafadhali naomba ueleze 50,000.
ya approximately 50,000 na inaweza ikawa hata ikawa haijazidi hapo kwa sababu nilianzia nyumbani, yani sikuwa nimefungua shop kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanyia kila kitu nyumbani, kama kubake na bekia nyumbani. Kwa hata equipment zingine zilikuwa sio zile tools kabisa, zile yani zile professional tools. Yani unakuta tu kama ni vijiko nahitaji, nachukua vijiko vya nyumbani, nini ya nyumbani. Kwa hiyo unakuta equipment ndogo ndogo nilizonunua ni kama ile hand whisk au ni kama ile yani bowls ndogo ndogo, maana hata kama bakuli nini, yani ni vitu vidogo vidogo ambavyo nilivipurchase.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye anataka kuanzisha biashara, kama ana fursa ya kuanzisha nyumbani, kwa sababu sio kila mtu, unajua mtu mwingine lazima anunue jiko kabisa, lakini kwa mtu ambaye labda iko ana rafiki yake labda ana oven, familia yake ina oven, hiyo ni sehemu ambayo anaweza kaanzia.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Okay.
Yani anaanza tena, anaweza akaanza hata without hata kununua kitu kingine chochote. Atakachonunua yeye labda ni unga, sukari, sijui nini.
Yeah, kama vile kuna mabakuli na kila kitu.
Hamna.
Okay, safi. Hapo kwanza umetoa wapi? Kwa sababu watu wengi hususan wanataka kuanzisha biashara wanateseka kujua, okay, mimi nataka nianze biashara, lakini wateja nawapata wapi? Yaani mimi na passion ya keki kweli, namsikia Ian hapa anatuambia anzisha biashara, anzisha biashara, kitu ambacho nakipenda, wewe ulitoa wapi wateja?
Ah, yani mimi kiukweli wateja wangu wa kwanza ilikuwa ni watu wanaonizunguka, kwa sababu wakati kama nilivyosema hii business ilikuwa at first kama kitu nachojaribu kukifanya, it was like a hobby. Yani najaribu kuangalia kama I can bake. Hasa wale watu wanaonizunguka kama marafiki zangu wale wa chuo ambao walizionja cupcake zangu mara ya kwanza, familia yangu nyumbani, dada zangu, wao ndo walikuwa watu wa kwanza mimi kuonja keki yangu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana wao kuwa wateja wangu wa kwanza. Maana ukiangalia, of course nikiwa chuo ilikuwa kama hobby, lakini nilipokuja kuwa nyumbani ndo nikaifanya ikawa sasa the real business.
Yeah.
Na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi ambacho kipo karibu na birthday ya dada yangu. Kwa hiyo kwa sababu ndo mimi nilikuwa kwenye zile process za kujaribu kubake na nini na nini, kwa hiyo mama akanipa challenge ile kama okay, tunakulipa, tengeneza keki ya dadako.
Keki yako.
Kwa hiyo wateja wako wa kwanza almost ni my family, my friends. Yeah.
Na mara nyingi I think hapo kuna watu wengi wanapatikana ni family, friends, watu uliozoeana nao wa shuleni, wa chuo, wa wapi.
Yeah, kabisa.
Okay. Na hiyo ndio pale tulikuwa tunasema kwamba when preparation meets opportunity. Ni kwamba ingekuwa hujaanza kutengeneza ulipokuwa shuleni au ulipokuwa chuo, usingeweza kupata hiyo oda kutoka kwa mama na usingeweza kutengeneza keki ya kwanza ambayo labda ndio ilisaidia watu wengine kujua okay, kumbe anajua kutengeneza keki.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu I'm so sure baada ya hapo kuna zingine ni labda za keki kubwa kama hizo zilikuja.
Kabisa. Na the cake ilikuwa okay, the funny thing, hii ni bonus. The cake, it was sweet but it wasn't perfect.
Yeah.
The icing sugar was melting, over melting.
Yani I think shida ilikuwa ina
Yani kwanza ile keki nilishangaa kwamba alivyoipeleka kazini kwake wakaifurahia wakati ile.
yaani wewe ulikuwa umeona kama nimezingua sana.
Kwa kweli you can start where you want.
Okay, so hiyo inatia mtu moyo kwamba hata kama labda ndo anataka aanze biashara, probably bado hajakuwa yani perfect na nini, hana sehemu sahihi, hana skills sahihi, lakini anaweza akaanza hapo alipo na kile kitu ambacho anakifahamu au na eneo hilo aliyopo.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Sawa. So swali la tatu. I mean sorry, swali la nne ambalo ni la mwisho. Ni mshauri gani ungempa mtu ambaye anataka kuanzisha biashara lakini hana mtaji?
Yani kwa kweli sijui nisemaje. Sijui kwa vile mimi nilivyoanza hii biashara ilianza kwa namna ambayo hata kwanza nilikuwa siwazi kuhusu mtaji. Cause ni vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuvifanya. Kwa hiyo nilianza kufanya, yani mimi namshauri tu huyu mtu tu aanze. Yani hata kama sio kama business, yani wewe jaribu tu, kama tuseme labda unapenda cakes au unapenda chakula, jaribu kukipika. Au labda unapenda urembo, jaribu kujipodolesha wewe mwenyewe. Yani jaribu kujipodolesha wewe mwenyewe. Yani ukianza na wewe mwenyewe utashangaa tu watu wengine wataangalia, unashangaa utapata opportunity.
Okay. Watu wengine nao wataangalia wataona
Kwa hiyo mimi, kwa sababu mimi nilianza tu, yani nilianza tu kubake. Kwa hiyo nilivyoanza kubake nikashangaa mtu amesema anataka cake.
keki.
Kwa hivyo nataka cake, nikamwambia naomba advance. Ile advance yake alionipa ndo ikawa kama mtaji. Sasa ndo nikatumia kufanyaje?
Aha. Yaani kumpatia supply.
Kununua vitu vya kutengeneza. Kwa hiyo like ukijaribu, ukianza na we mwenyewe, hata mtu mwingine ataiona, ata get inspired. Kwa hiyo ndo atafanyaje? Utaweza kupata, like you can generate the capital from you yourself na with the smallest, kama nilivyoambia, yani as in, hauhitaji kuwa na mtaji mkubwa sana. Unaanza pale ulipo, sio lazima mpaka ufungue kitu kikubwa, no. If you are at home, start it at home. If you are at chuo, you can start it at chuo, anywhere you are.
Okay, nipende kwamba yani hata hela ya kupatia supplies, yani kununua unga sio na nini, ulipata kwa kupata pre-order, yani mtu ali order alafu akakutumia hela ile inaitwa nini?
Yeah. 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 Advance.
Advance I mean.
Yeah.
Okay. Kuna kitu ambacho naona kuna mtu amejifunza hapo. So tuseme kama kuna mtu anadili na urembo, anafanya mambo ya, kama kuna ushauri nipa akaniambia mtu ambaye anataka kufanya issue za nail bar, kucha hizi.
Kucha, yes, nail.
Kwa kitu ambacho anaweza akakifanya ni kununua mwenyewe labda zile rangi, kununua zile tips, kujipaka, kupost kwenye status yake, mtu anaweza akaona akavutiwa.
Kununua mwenyewe, yeah. Exactly. Yeah.
Okay.
Akimwambia okay, I want maybe where did you make your nails? Unamwambia, unamtajia your business name. Yani you just create a business name then useme I do this but I'm mobile. 'Cause hapo muda huo hauna sehemu.
Muda huo una sehemu yako.
Kwa hiyo ukisema you're mobile, na kama tunavyojua kwenye business kama za nails kuna watu wanakuwaga mobile, they go, they sogea.
Wanasogea. Kwa mobile akimaanisha kwamba ni unatoka sehemu moja kwenda nyingine, sio kwamba una duka lako
Yeah, kabisa. Hata kwenye haya mambo ya sijui nywele, unakuta unaweza ukawa mobile ukaenda kumsuka mtu, unamwambia tu mtu naomba advance, anakupa advance, unanunua rasta na vitu vinavyohitajika.
nyumbani kwako. Yeah.
Ukishamsuka au kumfanyia kucha, ile iliyobaki ni faida yako.
Ile iliyobaki na itakusaidia kununua vitu vingine kwa sababu ya mteja mwingine.
Yes.
Wow, nice. Mimi kwanza umesikiza vizuri na kuelewa kwamba yeye mwenyewe biashara, yani nikija nikikuzungusha at least ukaona kitu ambacho ameweza kukifikia sasa hivi na bado ana maono makubwa zaidi ya hapa. Lakini kitu ambacho nataka kuona ni kwamba popote ulipo sasa hivi una uwezo wa kuanzisha biashara kutoka kwenye hobby ambayo unayo. Hobby ni kumaanisha kitu ambacho unapenda kukifanya. Kama yeye aliweza kuanzisha biashara ya bakery kupitia ile hobby ya kutengeneza keki, hata wewe unaweza kuanzisha biashara kupitia hobby ulionayo sasa hivi. Na probably sasa hivi kuna hobby unayo la unaichezea tu au unaichukulia kawaida. Watu wanakuambia labda naona kuna chakula chako ni kitamu, lakini hujawahi kufikiria kusema kwamba ukiwa na mkutanyiko wa watu au mkusanyiko wa watu, naomba nije niwapikie, niwe kama personal chef. Hiyo ni namna moja ambayo unaweza ukajikuta kwamba hiyo hobby ya kupika inakuingizia kipato. So tumia hobby yako vizuri, usiache ipite hivi, unaweza ukatengeneza hela na hiyo hobby. So Doreen Bakes, waambie watazamaji uko wapi, unapatikana wapi, wakitaka nini waje hapa, kwa sababu ana vitu vitamu. Mimi nakwambia hizi cupcakes ukija kuzichukua hapa, sisi tunazielewa, tunazozipiga. Ana cupcakes tamu, keki tamu, lakini sasa nisiwe mtu wa kumuongelea, naomba ongelee mwenyewe.
Asante sana. Asante sana. Mimi Doreen Bakes Mungu ametusaidia tumeweza kufungua a shop karibu na Masana Hospital. Kwa hiyo ukija hii kwa njia ya makumbusho, ukiwa katika kama unaenda barabara ya Goba, kuna hospitali inaitwa Masana Hospital. Mbele kidogo ya upande huo wa Masana Hospital kuna shops ambazo zimekaa kama shape ya U, ambapo ukiingia katika hizi shops za shape ya U ndo utakutana na hii bakery ya Doreen Bakes, ambapo hapa tuna deal na our Our main is cakes, but sasa hivi tume expand, tuna cakes, tuna cupcakes na pia tuna bites nyingine kama baked mandazi, mikate, chapati, samosas, every kind of bites ambazo a bakery shop inakuwa contained. Na pia tunakuwaga tuna pizzas na burgers, lakini hizo zinafanyika kwa pre-orders.
Safi. Yeah, so umemsikiliza mwenyewe na kama umesikia alianza na kitu kimoja, viwili, lakini sasa hivi kama umemsikia kuna mikate, samosa za bread. Hakuanza huko, alianza na kitu kimoja. So tafuta kitu chako kimoja au viwili ambavyo unaweza kuanza navyo na uanze sasa. Kama kawaida, huyu ni Ian Metili na hii ni episode ambayo naenda kuita Tajirika na Ian Metili. Tuonane tena kwenye episode inayofuata.
Oh, bye.
Bye bye.